Catch Up. Monday and Friday.
Mtazamaji wa Taswira TV, jina langu naitwa Abdul Maliki Herefu, niangalie kupitia K Media. Vile vile unaweza kuniangalia kupitia Taswira TV kila siku za wiki, nikiwa nakuletea mambo mbalimbali kutoka kwenye jamii ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu.
Catch Up.
Jina langu Adija Daudi, mfanyabiashara mdogo mdogo, mjasiriamali. Nipo Zinga kwa Mtolo, ni mfanyabiashara wa yani mjasiriamali mdogo mdogo wa kujitegemea mimi mwenyewe. Sijaajiriwa, nimejiajiri mwenyewe. Nauza maandazi, mkaa na biashara vingi.
Catch Up.
Biashara yako hii ulianza mwaka gani?
Biashara yangu hii nimeanza 2017.
Elimu yako kuanzia ya msingi mpaka sekondari ulishawahi kufika elimu ya ngazi ipi?
Mimi nimeishia la saba.
Umeishia darasa saba. Hatua ambayo umefikia nayo mpaka sasa hivi katika biashara yako ambaye unaendelea nayo, inakupa fursa gani mpaka sasa hivi katika mahitaji yako ya kila siku?
Mahitaji yangu ya kila siku nashukuru Mungu mwenyewe imeniwezesha mpaka sasa hivi mwenyewe nimeweza kujenga kibanda changu, nacho nalala.
Catch Up.
Basi nashukuru Mungu na wanangu mwenyewe naweza, wanasoma kupitia biashara hiyo hiyo niliyokuwa nayo.
Watoto wangapi ambao uliokuwa nao?
Wawili.
Na watoto hao wana baba yao au ni wewe mwenyewe mother single au inakuwaje? Single mother.
Baba zao wanao, lakini kwa sasa hivi sipo na baba yao, nipo na baba mwingine tu. Wao baba zao wapo.
Okay. Swala gani ambalo sasa unaweza kutuambia kuhusiana na sasa hivi design ambayo ya maisha jinsi ilivyo? Watu wengi wanalalamika kuhusiana na masuala mazima ya biashara imekuwa ngumu. Wewe kama mwanamke unapambana vipi sasa mpaka kuweza kufikia katika hatua nzuri?
Biashara kadhalika jamani, yani ngumu kwa kila mtu kwa sasa hivi. Kwa sababu fursa za wanawake ni kujiajiri wenyewe. Biashara, mikopo iko mingi sasa hivi, wengi wanawake wanatoka kupitia mikopo. Mikopo iko mingi tu.
Catch Up.
Ukikaa nyumbani huwezi kujua. Toka kwa wenzio kawaulize, jamani wewe umepita wapi mwenzangu mpaka umefikia hapo. Uliza kwa wenzio watakuelekeza. Mimi nilianza hivi, nilianza hivi mpaka sasa hivi niko hapa. Sasa wewe ukikaa tu nyumbani huwezi kujua, lakini ukitoka kwa wenzio ukiwauliza basi utatoka na utafika mbali kama walipofika wengine. Huwezi kukaa nyumbani mtu akakuletea fursa. Ukitoka kwa wenzio watakuelewesha.
Monday.
Amna kusema kwa tunataka tu yani msingi wangu tu ukue mkubwa zaidi. Yani ni mashauzi mashauzi kweli kweli.
Na nimeangalia pale juu, pameandikwa Mashauzi Class. Una udugu naye Isha Mashauzi?
Amna, naitwa tu Masha jina langu.
Ah, Masha, lakini umeamua na wewe
Nikaamua tu kumalizia kwa sababu yule msanii nampendaga sana.
Au unampenda sana.
Sana.
Na wewe yani tunasema ni shangingi wa mambo hayo, eh?
So sana tu kiasi.
Kiasi. Lakini unapenda sana mambo ya mashauzi fulani.
Nampenda sana ni mambo ya mashauzi na mambo ya uzuri uzuri yani. Napenda sana.
Tena. Sema tena.
Tena.
Catch Up.
Umeolewa wewe? Umeolewa?
Na mume.
Una mumeo?
Ndio.
Mumeo una mpetipeti?
Ah, sana tu.
Mtoto wa Bagamoyo.
Atoki.
Ah, tena.
Wala banduki.
Unaona
Catch Up.
enjoy tena tena, ndugu yangu mtazamaji, unakuwa unapata kuenjoy mambo mazuri kama haya. Ndugu yangu, tupo leo Bagamoyo, tunapata mambo mazuri kwa Bagamoyo. Maanake kuna watu ambao wanatuambia mapenzi naye Bagamoyo naye yapo mapenzi kweli kweli, mapenzi moto moto kwa Bagamoyo. Nini ambacho unahitaji tuwe nasi. Naam, kwenye masuala mazima ya watoto, ushabahatika kupata mtoto? Mwenyezi Mungu akujalia kupata mtoto?
Kwa hiyo nashukuru na watoto wanne. Wote baba mmoja, mama ndio mimi hapa.
Okay, baba mmoja mama mmoja, si ndio?
Wote baba mmoja mama mmoja.
Au watoto wako wanasoma?
Wanasoma.
Wapo shule za sekondari au primary?
Wapo sekondari, wengine yupo shule tu ya serikali ya kawaida.
Ah, ya kawaida. Je, watoto wako wanapata huduma vizuri sana unapoendelea na kazi zako huku? Maanake wewe kutwa nzima unakuwa huku, watoto wako nyumbani na wadogo wengine primary. Je, unawahudumiaje?
Ana huduma yani kutoka pale asubuhi pale nafanya kazi zangu, napika kabisa kila kitu naacha. Ukitoka shule kuta chakula tayari wanakula. Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda mtoto wa kike. Hapana chezea. Maana umenivutia, umeniambia umeolewa mumeo, mtoto mumeo atoki. Unamfanyia nini mumeo?
Kiswahili tu kizuri, ulimi laini nini, tuko hivyo ndio hivyo hivyo.
Catch up.